Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kitabu cha Mithali sura 23. Mithali sura ya 23 na mstari ule wa 7. Mithali sura ya 23 na mstari ule wa 7. Matatizo na changamoto zinazotesa wanadamu zinaanza kwanza kwenye namna ya kufikiri kwao kabla hazijajidhihirisha katika uhalisia wa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaposhambulia maisha ya mtu, anaanza kwanza kushambulia namna ya kufikiri kwake kabla hajaweza kushambulia maisha yake kwa uhalisia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadhalika utendaji wa Mungu katika maisha ya mwanadamu yanaanza kwanza kwenye namna ya kufikiri kwa huyo mtu. Kabla Mungu hajaweza kufanya jambo katika maisha yako au maisha yangu, lazima kwanza anakuja katika maisha yetu na kubadili namna tunavyofikiri. Mungu anapobadili namna tunavyofikiri inaitwa imani. Shetani akibadili namna tunavyofikiri inaitwa hofu. Tatizo la imani na hofu zina matokeo yaliyo sawa katika maisha ya mtu. Unachokiamini kinakupata, unachokihofu vile vile kinakupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani kabla hajashambulia kiuhalisia, kwanza atashambulia kufikiri kwako. Anaweza akaleta taarifa zisizo njema katika maisha yako. Usipojua jinsi ya kuzipangua zile taarifa, ukaziruhusu zipate nafasi, zikipata tu nafasi, shetani naye amepata nafasi katika maisha yako. Maandiko kwenye andiko ambalo tumelifungua yanasema kwenye kitabu kile cha Mithali 23:7, nitasoma tu sehemu ya kwanza ya ule mstari. Anasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwenye tafsiri ya Kiingereza anasema afikirivyo mtu akilini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho shetani atakishughulikia, atashughulikia unavyofikiri. Kitu cha kwanza ambacho Mungu atashughulikia kabla hajakuja kujidhihirisha kwa wazi katika maisha yako, atashughulikia kwanza unavyofikiri. Kwa sababu unavyofikiri ndivyo ulivyo. Unavyofikiri ndivyo kunakoamua unavyoongea. Unavyoongea. Na unavyoongea ndiko kunakozalisha matokeo unayoyaona katika maisha yako. Biblia inatuambia, angalia tena Mithali 18. Mithali sura ya 18 na mstari ule wa 20 na mstari wa 21. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Kwa hiyo shetani asipofanikiwa kunifanya niongee kama anavyonitisha, hawezi kufanikiwa kuachilia makusudi yake katika maisha yangu, hawezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu naye vile vile asipofanikiwa kunifanya niongee kama yeye anapokusudia kufanya katika maisha yangu, hawezi kufanya anachotaka afanye katika maisha yangu. Kwa sababu tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Anasema atashiba mazao ya midomo yake. Umekuwa ukiongea nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Anazungumza, anasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Sio kwamba mauti uko katika uwezo wa shetani au uzima upo katika uwezo wa Mungu. Mauti na uzima vipo katika uwezo wa ulimi wako na ulimi wangu. Alafu anasema kwenye sehemu ya pili, anasema na hao waupendao watakula matunda yake. Kwa hiyo kitu cha kulinda kuliko kitu kingine chochote, Mithali 20, kwenye kitabu kile cha Mithali sura ya 4 na mstari wa 23. Mithali sura ya 4 na mstari wa 23. Ndio maana kama huna cha kutoka kwa Mungu cha kusema, afadhali unyamaze kimya usiseme. Mtu anayenyamaza kimya na kuto kusema ni bora sana kuliko mtu anayezungumza kile ambacho shetani amemtishia katika maisha yake. Kwa hiyo kama huna kitu cha kimungu cha kusema, nyamaza tu. Hutayadhuru maisha yako. Maana autunzaye ulimi wake anaitunza nafsi yake. Sasa kwenye kitabu kile cha Mithali 4 na mstari wa 23 anasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Kwa hiyo usiruhusu tu vitu vije vikae ndani ya moyo wako. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Anasema maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Katika Kiingereza anasema ndiko yatokako mambo yahusuyo maisha haya. The issues of life. Kwa hiyo ukitaka kujua haya mambo ambayo yanatokea katika maisha yako, chanzo chake ni wapi? Chanzo chake ni katika moyo wako. Kuna namna ulifungua moyo wako ukaruhusu hicho kitu kiingie, kama ni cha Mungu au ni kitu cha shetani, na ndio maana sasa kimejidhihirisha katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata jambo likijidhihirisha katika maisha yako, bado kuwa makini sana unasema nini. Bado kuwa makini sana unaruhusu mawazo ya namna gani yapite katika ufahamu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu anatuambia, Ayubu sura ya 3, Ayubu sura ile ya 3 na mstari ule wa 25. Ayubu anasema maana jambo hilo nichalo hunipata. Kwa lile ambalo unaliogopa lazima litakupata, na huwezi ukaliogopa isipokuwa shetani ameleta taarifa hizo katika maisha yako. Anasema nalo linitialo hofu hunijilia. Kama ambavyo anapozungumza kwenye kitabu kile cha Waebrania, anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, Waebrania 11:6. Maana yeye anasema maana yeye amjiaye Mungu lazima kwanza aamini kwamba Mungu yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa lengo kubwa la neno la Mungu katika maisha ya muamini ni kubadilisha tu namna anavyofikiri, ni kubadilisha namna anavyofikiri, kubadilisha namna anavyoona, na akishabadilisha namna anavyoona, inabadilisha namna alivyo, kwa sababu aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nimepanda ili tuendelee na somo la Jumapili iliyopita ambayo tumekuwa tukienda nalo kwa Jumapili kadhaa, lakini yako maandiko matatu, yani kila nikijaribu kuyapotezea yanarudi, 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 kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu anataka kuzungumza na mtu fulani. Sijui anataka azungumze na nani. Kwa hiyo hebu nisome tu hayo maandiko matatu. Kama tukiweza kuyamaliza kwa wakati turudi kwenye somo, tutamaliza kwa wakati tutarudi kwenye somo, lakini sina haraka ya kuyamaliza. Ila nataka niwe makini tu niseme kile ambacho Mungu anataka tukisikie asubuhi ya leo. Kwa hebu tuende kwenye Biblia zetu kwenye kitabu kile cha Kutoka sura ya 14. Kutoka sura ya 14. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka sura ile ya 14 tasoma kuanzia mstari wa 9. Alafu tutaenda mpaka ule mstari wa 15. Mstari ule wa 9 mpaka ule mstari wa 15. Biblia inasema Wamisri wakafuata nyuma yao. Yaani Mungu amewatoa kwa mkono wenye nguvu katika nchi ya Misri. Lakini pamoja na kwamba aliwatoa kwa mkono wa nguvu, Wamisri hawakuogopa kuwafuata nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi Mungu amefanya jambo gani la nguvu katika maisha yako, halimfanyi shetani aogope kukufuatilia kwa nyuma. Haimfanyi aogope kukufuatilia kwa nyuma. Kwa hiyo usishangilie ushindi wa kutoka Misri. Kuwa makini, kwa sababu bado anaendelea kukufuatilia kwa nyuma. Petro katika waraka wake akaisema kwa namna hii, Petro wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 8. Anasema muwe na kiasi na kukesha, maana mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta nani ammeze. Kwa hiyo hata kama unafikiri mambo yote ni ya amani, Mungu anataka ujue kwamba shetani hajaacha kuzunguka zunguka. Kwa nini anazunguka zunguka? Anatafuta mwanya, anatafuta upenyo, anatafuta fursa ili akuvuruge. Sasa Mungu hatuambii kwamba atamzuia asizunguke zunguke, ila Mungu ametutahadharisha tuwe na kiasi na kukesha. Usijisahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama unaona kuna amani kiasi gani, hata kama unaona mambo yanaenda vizuri kiasi gani, usijisahau. Shetani anaendelea kuzunguka zunguka akitafuta mwanya wa kuingia. Wana wa Israel wakati wa Misri wanapanga na kutoka kuwafuatilia, wana wa Israel walikuwa hawajui, walikuwa tu wanashangilia kwamba tumetoka. Lakini pamoja na kwamba wanashangilia wametoka, lakini shetani alikuwa anawafuatilia. Sisemi hilo ili kukutisha, nasema hilo ili kukuandaa, kwa sababu shetani sio tishio kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alisema kwenye kitabu cha Luka sura ya 10 na mstari ule wa 19, akasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nge, nyoka na nguvu zote za yule muovu, wala hakuna kitakachoweza kuwadhuru. Kwa hiyo kwamba shetani anakufuatilia, usiogope. Mwambie jirani yako usiogope. Ni tabia yake kufuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anasema wazi kwenye kitabu kile cha Isaya 54, anasema mstari ule wa 15. Hebu tusome pale Isaya 54, alafu tutarudi hapo. Isaya 54 na mstari ule wa 15, alafu tutaruka tutasoma mstari ule wa 17. Anasema, tazama yamkini watakusanyana. Sasa Mungu hafanyi chochote kuruhusu vikao, kuzuia vikao ambavyo vinafanyika dhidi yako. Vitakaa. Na ukisikia vimekaa, usinungunike, usisikitike. Wewe kuwa na amani, kuwa na utulivu, sema nilijua watafanya, kwa sababu neno la Mungu linasema yamkini watakusanyana juu yako. Alafu anazungumza pale, anasema lakini si kwa shauri langu. Alafu anasema wowote utakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Kwa hiyo watu wanaokusanyika juu yangu siogopi, kwa sababu najua mwisho wa siku wataanguka kwa ajili yangu. Alafu anasema kwenye mstari ule wa 17, kila silaha itakayofanyika dhidi yako. Kwa hiyo Mungu hazuii silaha kufanyika dhidi yako. Kwa hiyo zinapofanyika usipaniki. Wewe kuwa makini, ukishajua imefanyika, kama haijaachiliwa kinyume na wewe, inakupa nafasi ya kupangua uwezo wa zile silaha juu ya maisha yako. Anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakayeinuka juu yako katika kuhukumu utauhukumu kuwa mkosa. Ukisikia ndimi zimeinuka kinyume na wewe kukuhukumu, usipate shida. Wewe hukumu hizo ndimi kwamba zimekosea katika kile ambacho zinasema kuhusu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa habari ya silaha zinazofanyika dhidi yako, hebu tuone kwenye kitabu kile cha Ayubu sura ya 5. Ayubu sura ile ya 5 na mstari ule wa 12 na kuendelea. Ayubu sura ya 5 mstari wa 12 na kuendelea, anasema yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu. Umesikia neno linavyosema, eh? Yeye anatangua nini? Mashauri ya wadanganyifu. Na shetani ni mwongo na baba wa uongo. Ina maana kama anatangua mashauri ya wadanganyifu, yeye Mungu anatangua mashauri ya shetani kinyume na maisha yangu. Yaani jua tu hiyo. Kila silaha itakayofanyika dhidi yako haitafanikiwa. Alafu Biblia inasema yeye anatangua mashauri ya nani jamani? Ya wadanganyifu. Kwa hiyo unaposikia kuna mashauri yanafanyika kinyume na wewe, usipate shida, usiteseke, usihangaike. Yeye anatangua mashauri ya wadanganyifu. Yaani jua unaweza ukakiri hivyo kama huiamini, lakini ukishajua ndani yako kwamba ndani yako unajua kwamba anatangua mashauri ya wadanganyifu, wala hata uhangaiki na mashauri ya wadanganyifu. Wacha wafanye mashauri yao, wacha wapoteze muda wao. Nachojua mimi, Mungu anatangua mashauri ya wadanganyifu. Anasema mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Kwa hiyo kuna jambo ambalo wamelikusudia, likifika kwenye hatua ya kutekeleza, Mungu ndio analibomolea mbali lisiweze kutekelezeka. Kwa hiyo mipango yote ya kinyume dhidi yako haiwezi kutekelezeka. Anasema wao hupatwa na giza wakati wa mchana, Hupapasa mchana vile vile kama usiku. Sasa hilo linatokea kwa sababu Mungu anayatangua mashauri yao. Kwa hiyo turudi pale kwenye kitabu cha Kutoka. Wana wa Israeli wametolewa vizuri katika nchi ya Misri, wamefurahi kwamba Mungu amewatoa katika nchi ya Misri, lakini walikuwa hawafahamu kabisa kwamba adui naye alikuwa anawafuatilia kwa nyuma. Anasema Wamisri wakafuata nyuma yao farasi zao na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pi-Hahirothi, kukabili Baal-Sefoni. Nataka uone kitu hapa kuna mstari wa 9. Wakati adui alipoanza kuwafuatilia wana wa Israeli, akawakuta wamepanga. Hebu sema wamepanga. Na ndio kosa kubwa ambalo walikuwa wamefanya Waisraeli. Waisraeli hawakuwa makini. Wao walijua walipotoka wakajua imeisha. Kumbe bado adui alikuwa na mpango kinyume na wao. Wao wakatoka wakaenda wakapanga mahali, wakaseto mahali, wakaanza kulima mboga, wakaanza kuzaliana, wakaanza kufuga, wakaendelea na shughuli zao kana kwamba tu ghafla Wamisri hawapo. Hasa Wamisri walipowafuatilia wakawakuta wamepanga, wametulia, wamestarehe, wanasherekea. Sio kwamba kuna ubaya wa kupanga, lakini kuwa makini. Nisaidie kumwambia jirani yako, kuwa makini, kuwa makini wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Na mara nyingi tunaogopaga sana kwa sababu hatukujiandaa kwa hicho kinachokuja. Kama tungekuwa kama ambavyo Petro anazungumza, tungekuwa na kiasi na kukesha, tungemwona adui amejitokeza, wala tusingeogopa. Tungetumia mamlaka tulionayo kumshughulikia adui ambaye amepata ujeuri wa kutosha kuendelea kufuatilia maisha yetu. Lakini kwa sababu tumejisahau, alafu adui akatufuatilia. Hili jambo ina maana lilitokeza kama kushtukiza kwao. Lilipotokeza kama kushtukiza kwao, likawatia hofu. Biblia inasema wakaogopa sana wana wa Israel, wakamlilia Bwana. Sasa walipomlilia Bwana, kwa sababu wanamlilia Bwana katika hali ya hofu, ile hali ya kumlilia Bwana haikusaidia kitu, kwa sababu unapoenda kwa Mungu kwa hofu ni afadhali usiende. Na ndio maana ukipatwa na jambo alafu hilo jambo likasababisha hofu, kabla hujaanza kushughulika na jambo, shughulika na ile hofu iliyoletwa na hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishashughulika na hofu, ndipo unaweza ukashughulika na lile jambo, kwa sababu ile hofu inakuja kwa ajili ya kukupooza, kukuparalyze, ili usijue cha kufanya. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Lakini sasa ukitaka kujua kwamba kule kumlilia kwao Bwana hakukuwa sahihi, hebu angalia katika mstari unaofuata. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Kwa hiyo ile hali iliwapata mpaka wakaanza kulalamika na kunungunika. Haijalishi nini kinakupata maishani ndugu yangu, whether ulikuwa unajua au kimekuja kwa kushtukiza, jitahidi kujitukusa na kulalamika na kunungunika. Wakamlilia Bwana, wakamnungunikia Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 12, mstari wa 12, neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Kwa hiyo walipoona ile hali ambayo imetokea, wao wenyewe wakajihukumu kwamba watakufa. Na kwa sababu walijihukumu kwamba watakufa, kweli walikuwa hatarini kufa. Usijihukumu katika jambo ambalo limetokea. Usijihukumu. Siku zote toa nafasi kwa mkono wa Mungu kujidhihirisha katika maisha yako. Usilihitimishe jambo kabla halijahitimishwa. Usilimalize jambo kabla halijaisha. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama nini kimetokea, bado endelea kutoa nafasi kwa mkono wa Mungu kudhihirika katika maisha yako. Anaendelea kuzungumza, anasema mstari ule wa 13.
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu. Na aliwaambia msiogope kwa sababu walikuwa wameogopa. Anasema mkauone wokovu wa Bwana. Kumbe kila mara ninapoogopa, ile hofu itanizuia nisiuone wokovu wa Bwana. Itanizuia tu. Kwa sababu Mungu hawezi kufanya kazi katika mazingira ya hofu. Mungu anafanya kazi katika mazingira ya imani. Mazingira ya hofu siku zote yatamruhusu adui afanye kazi. Mazingira ya imani ndiyo yanayoruhusu Mungu aweze kufanya kazi. Na unajua, unapoambiwa usihofu wakati unakabiliana na jambo la wazi ambalo unaliona wazi wazi, hili jambo linaweza likafanya vitu vigumu sana katika maisha yangu. Inahitaji kumfahamu Mungu kwa kiwango zaidi kuliko ulivyozoea kumfahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa akawaambia msiogope. Musa akawaambia msihofu, simameni tu. Kwa sababu Mungu hatatusimamia, hatasimama kwa niaba yetu. Sisi ndo tunahitaji kusimama. Sisi tunahitaji kuchukua nafasi yetu. Sisi tunahitaji kusimama katika ahadi za Mungu. Sisi tunahitaji kuendelea kumwamini Mungu. Sisi tunahitaji kuendelea kuzikiri ahadi za Mungu, sio kwa hofu, bali kwa kujua na kuamini kwamba Mungu ataenda kuzifanya. Mstari ule wa 14, mstari wa 13 anaendelea kusema, anasema mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hawa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Sasa hili jambo la kutokuona wa Misri sio jambo la tangazo tu. Kuna kitu walielekezwa wana wa Israeli. Kwanza waliambiwa usiogope. Na namna ya kudhibiti hofu, inabidi udhibiti mawazo ya hofu na maneno ya hofu. Lazima uyadhibiti. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akawaambia simameni. Kwa hiyo walitakiwa kusimama kwenye nafasi yao. Wakiacha kuogopa na kusimama kwenye nafasi yao, hao wa Misri ambao wanawaona hawatawaona tena. Na leo sio lazima iwe leo ambayo ni kipindi cha masaa 24. Leo inaweza ikawa ni msimu fulani ambao unaupitia katika maisha yako. Na leo inaweza kuwa na urefu wa wiki, inaweza kuwa na urefu wa mwezi, inaweza kuwa na urefu wa mwaka, unaweza kuwa na urefu wa miaka. Lakini katika maisha yangu mwenyewe binafsi nimegundua hili jambo na nimekutana na hili jambo. Ukishaamua kwamba Bwana amefanya, hata kama halijaonekana, imani inakufanya uone kwamba limeisha, na imani inakufanya uache kuendelea kuhangaika na hilo jambo hata kama lipo. Hata kama lipo. Anaendelea kusema mstari ule wa 15, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israel waende mbele. Kwa hiyo sio kwamba tu wana wa Israel wasiogope, sio kwamba tu wana wa Israel wasimame, lakini vile vile wana wa Israel wagundue kwamba shetani aliwakuta alipowakuta kwa sababu waliamua kupanga mahali pale. Kwa hiyo sasa inukeni, anzeni kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine Mungu atavifanya mbele kwa mbele. Mwambie jirani yako, Mungu atavifanya mbele kwa mbele. Kwa hiyo usimwambie Mungu siendi kwenye ibada mpaka ufanye. Kuna vitu vingine atavifanya wakati unaendelea kuja kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Usimwambie Mungu kwamba mimi sisomi neno tena mpaka huu muujiza ufanye. Kuna vitu vingine Mungu atavifanya wakati unapoendelea kulisoma neno. Usimwambie Mungu mimi siombi tena mpaka ufanye. Kuna vitu vingine Mungu atavifanya wakati unapoendelea kuomba. Usimwambie Mungu mimi sitaamini kabisa kwamba umefanya mpaka nione hiyo kazi. Kuna vitu vingine Mungu atavifanya huku unaendelea kusonga mbele. Nisaidie kumwambia jirani yako, asema Bwana majeshi, songa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ukaendelea kupiga kambi hapo. Ukiendelea kupiga kambi hapo, hiyo hali itakumalizia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Moja, usiogope. Haijalishi nini kimekupata. Hebu mshike jirani yako mkono, mwambie, najua kilichokupata ni kigumu, lakini usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mgumu kuliko hicho kilichokupata. Mungu anaweza kuliko hicho kilichokupata. Hicho kilichokupata ni kikubwa, ili mkono wa Mungu nao ukadhihirike kwa namna kubwa. Usiogope. Utajuaje kwamba Mungu anakupigania isipokuwa maadui wengi wameinuka kinyume na wewe? Kwa hiyo wameinuka wengi, usiogope, kwa sababu Mungu atakupigania.
Utajuaje kama Mungu anakutana na mahitaji yako ya kila siku isipokuwa unapita kwenye mchacho mkali? Hata uchache vipi, usiogope. Utaenda kumwona Mungu akikutana na mahitaji yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi utamwonaje Mungu akikupigania kazini wasipokuinukia kazini? Hata kama nani amekuinukia, hata kama uko Tanzania na rais wa nchi kakuinukia, kumbuka Mungu wako ni mkubwa kuliko rais wa nchi. Usiogope. Usiogope. Sina chuki na mkuu wa nchi, ni rais wangu, ni bosi wangu, ni mwajiri wangu, lakini samahani, Mungu ninayemtumikia ni mkuu kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiogope. Bwana Yesu apewe sifa. Unasema, pastor, wewe hujui, nina madeni lundo. Usisahau fedha na dhahabu vyote ni mali ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi hilo deni lako limekuwa lundo kuliko fedha na dhahabu yote iliyo mali ya Bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lini utakapo experience Mungu akikulipia lundo la madeni? Lini? Hebu mwambie jirani yako usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Hatusemi kwamba hiyo hali haipo, ipo. Lakini pamoja na kwamba ipo, lakini Mungu naye nini? Yupo. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Mungu. Maana yeye amjiaye Mungu lazima kwanza aamini Mungu nini? Yupo. Alafu jamani, niwaambie mara ngapi kanisani hapa jamani, mambo yakianza kuharibika kazini, ndio mazingira, ndio tangazo la kupanda cheo. Ni lini utaniamini? Ile mara ya mwisho alipovurugika si ulipandishwa cheo? Alafu na ile kabla yake ilipovurugika si ulipandishwa cheo? Nini kinakufanya udhanie kwamba sasa imevurugika sitapanda cheo, wananimaliza, sasa nafa? Hufi, unapanda cheo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unaenda hatua moja zaidi. Unajua kwa mfano, kule pembeni kule na kule pembeni ziko ngazi za kupanda kuja hapa juu. Wangapi tunakubaliana kwamba mahali pastor alipo ni juu kuliko sisi tulipo? Lakini ili nije hapa nilibidi nipande ngazi. Sasa kama ngazi hujaziona, ukienda tu hivi utajikwaa. Hebu sema utajikwaa. Utajikwaa kwenye ngazi kwa sababu haukuwa makini. Sasa unaweza ukalaani ukasema ni kisiki, kumbe ni ngazi. Ziko pale zikusaidie uende level nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukijikwaa ukianguka, hebu simama afu angalia, hivi nimejikwaa kwenye nini? Utagundua umejikwaa kwenye ngazi. Zipande zile ngazi kuja kwenye level nyingine ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili yako. Hebu nisaidie kumtia moyo jirani yako, mwambie usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu alipoambia msiogope, jambo la pili akamwambia, akasema simama tu kwenye nafasi yako. Yaani usijaribu kuwa Mungu. Mwambie jirani yako usijaribu kuwa Mungu. Yaani wewe kuwa mwanadamu, alafu mwache Mungu awe nani? Mungu. Anaposema simama, anasema fanya yale yawezekanayo kibinadamu, yale ambayo wewe unapaswa kufanya. Usimwambie Mungu usiamke kwenda kuoga. Mungu haji kubeba watu na kupeleka bafuni. Nenda kaoge. Bwana Yesu asifiwe sana. Chana nywele zako vizuri, piga kiwalo chako, nenda nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ukija nyumbani mwa Bwana, mwambie Mungu, unafikiri nimekuja hapa ili unitendee? Nimekuja ili nikusifu. Mbona viongozi wa sifa hawaanzi? Bwana Yesu asifiwe sana. Sio eti kwa sababu unapita kipindi cha sifa unaamua kukaa chini unaambia, ah, we Mungu si umeamua ndio unanitenda hivyo na mimi nakutenda nakaa. Yaani siku hiyo sifa hata kuliko unavyosifu akikutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu ambavyo sisi ndo tunabidi tufanye. Bwana Yesu asifiwe. Akisema kiongozi wa sifa akisema sema amen, useme ah, na huyu naye angejua naye pitia. Akisema sema amen, sema amen ya kujipendekeza mpaka inasikika juu ya vyombo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema simameni, fanya yale unayotakiwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Sio unapita hapo siku hiyo unaamua ndo unakula maharage chukuchuku, siku hiyo ndo unatengeneza maharage ya viungo. Bwana Yesu asifiwe. Unatengeneza msosi mpaka mtaani wanasema kuna nini kinachemka huko nyumbani kwa mpendwa. Simama nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Asa anasema usipoogopa na anasema ukisimama, anasema utauona wokovu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Daudi alisema kwa namna nyingine, akasema yeye atoae dhabihu za kushukuru ndiye anaye nitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Na atakayetengeneza mwenendo wake, anatengenezaje mwenendo wangu? Kwa kutoa dhabihu za shukurani. Ambia pastor, kwenye hii hali ninayopitia naweza nikashukuru. Hakuna hali maishani unaweza ukapitia ambayo huwezi ukasema asante.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama unashukuru na machozi, lakini shukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu ukishasimama kwenye nafasi yako, jambo la tatu ambalo Mungu anakuambia waambie wana wa Israeli waache kulia. Kwa hiyo tafuta leso, tena sio zile leso za cotton, tafuta zile leso za taulo. Bwana Yesu asifiwe. Futa machozi. Ukishafuta machozi, Bwana Yesu asifiwe sana, songa mbele. Maisha yaendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yafanye nini? Yaendelee. Muujiza utanikuta mbele ya safari. Lakini nikiweka mgomo hapa, Mungu sitoki mpaka ufanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafahamuje kwamba wewe unajuaje kwenye hicho kituo ulichopo ndo kinaitwa muujiza? Kama kituo cha muujiza kiko mbele vituo vitatu, endelea kusonga nini? Mbele. Waambie wana wa Israeli wasinililie, wasonge mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu walipokuwa wakisonga mbele sasa, bahari ya Shamu ikafunguka, wakapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu Mungu akawameza maadui ndani ya bahari ya Shamu. Sasa unaona, unaweza ukaweka mgomo usiondoke hapo ulipo. Kumbe namna ya Mungu kushughulika na adui, atashughulika na adui kupitia bahari ya Shamu. Lakini ili ashughulike nao kupitia bahari ya Shamu, kwa sababu amejipendekeza kukufuatilia, inabidi wewe usonge mbele upite kwenye bahari ya Shamu, alafu naye akosee akufuate kuingia ndani ya bahari ya Shamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sikia ndugu yangu, kati ya hapo ulipo na mahali ambapo Mungu anataka akupeleke kuna bahari ya Shamu, na unaweza ukafikiri hamna namna ya kuvuka, lakini ukianza kusonga mbele itafunguka, utavuka. Kwa hiyo kumbuka, usiogope. Kumbuka, simama. Kumbuka vile vile, songa mbele. Maisha lazima yaendelee. Mgeukie jirani yako mwambie maisha lazima yaendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka mwaka jana wakati nilipo, ilikuwa ni mwaka jana, eh? Mwaka jana nilipoumia, wakati nimeruhusiwa kurudi nyumbani, nilijua sina muda mrefu wa kudeka. Mgeukie jirani yako mwambie muda mrefu wa kudeka. Kwanza bahati mbaya sina wa kumdekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sina wa kumdekea. Kwa hiyo ilibidi nijipange mapema. Bwana Yesu asifiwe. Wakati angalau kidogo naweza nika move, nikaanza kumwambia Helen, Helen mimi siwezi kwenda sokoni, kwa hiyo namwandikia vitu vya kwenda kuchukua, naambia nenda sokoni viandae, afu nakaa naye. Hakuna kujisikitikia, mguu unauma, tunakaa jikoni tunapika. Maisha lazima yaendelee. Mwambie jirani yako maisha lazima yaendelee. Sio kwamba ni rahisi, lakini lazima yaendelee. Nani kakwambia kwamba maisha ni rahisi? Maisha yanaweza kawa ni magumu, yanaweza kawa si marahisi, lakini sio maisha yasiyowezekana kuyaishi. Wewe ukijitutumua tu utayaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Huku ukiepuka kumlaumu mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu lawama zikianza zinafanya mzigo wa kile ambacho unakipitia. Kwa sababu unaweza kuanza kujihurumia, jamani mimi nimepata ajali, alafu kuna hiki, alafu kuna hiki, alafu kuna hiki, alafu kuna hiki, alafu kuna hiki. Hivi vitu vyote ni shule. Shule unazotakiwa kufaulu na kuvuka. Usiogope, simama, alafu maisha inabidi yaendelee. Nisaidie kumwambia tena jirani yako, mwambie maisha lazima yaendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha hayanuniwi, maisha hayaziriwi, maisha lazima yafanye nini? Ya lazima yaendelee. Unaweza usipende ninachokuambia, narudia hivi. Maisha hayaziriwi, maisha hayanuniwi, maisha lazima yafanye nini? Yaendelee. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mtu mmoja akasema hivi, Mungu anachaguaga zile vita ngumu kuliko zote kwa ajili ya maaskari wake imara kuliko wote. Kwa hiyo kama Mungu amekupa vita ngumu, kapima sawa na uimara ambaye anaujua unao. Nisaidie kumwambia jirani yako, pambana na hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipopambana nayo huwezi uka move kwenye level nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikate tamaa, usifadhaike, usiogope. Kuna jambo Mungu tu atalifanya. Ni kwamba tu wana wa Israeli walikuwa hawajawahi kuona Mungu akimeza adui kwa bahari ya Shamu. Na kile ambacho Mungu anaenda kufanya katika maisha yako hujawahi kuona. Kwa hiyo usijifanye kwamba unajua kile ambacho Mungu anataka afanye. Wewe songa mbele. Twende, twende. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hebu tuende pale Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la Mana Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini Kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.